الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أولا فجزا الله خيرا أخانا الفاضل أبا أزهر بنصيحته القيمة النافعة المفيدة إن شاء الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجزيه جزاء خيرا، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيه ويبارك في علمه وفي أهله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل هذه النصيحة في ميزان حسناته يوم القيامة. Muda umekwenda, la shaka kuwa muda umekwenda sana. Mimi nitapenda kurakiz katika suala muhimu ambalo amelizungumza katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa as-salafiyun, jambo la tatu la athabat ala alhaq. Na katika hili al-Sheikh hafidhahu Allah ta'ala amejikita sana katika jambo la al-ilmu wa at-taallum, kujifunza dini ya Uislamu. Katika mambo muhimu katika dini yetu hii ya Uislamu ni sisi kukaa chini kujifunza dini yetu, ni jambo muhimu sana. Alihtimam walinayatu bitalabi alilmi shar'i, kutilia umuhimu jambo la kujifunza ilmu ya kisheria. Huu ni msingi mama katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa, na ndio maana mara zote kuwa tunakaa na kuwaita watu na kuwalingania watu katika hili. Watu watakapokaa wakajifunza dini yao watafahamu mambo mengi sana katika dini yao, kwa sababu leo hii pamedhihiri watu wengi ambao ni wazungumzaji, tena wazungumzaji mahiri, ambao watu wamewafanya wao kuwa ndio sehemu ya kuchukua dini yao. Amemtaja hapa shekhe mmoja kati ya walinganizi hao wa batila, anaitwa Dr. Sule. Mimi nataka nikusikilizisheni kipande cha huyu bwana cha hii aya ambayo yeye kaisoma, halafu mtazame namna vile ambavyo watu wanavyomchukulia katika jamii kuwa ni mtu ambaye anawaombea watu dua. Anazunguka kila mkoa, anazunguka Islahi, Islamic sijui dua, anawaita watu kuwaombea dua. Halafu sikiliza hii aya namna vile ambavyo wanavyoisoma na uone vile ambavyo anawadanganya watu katika hizo dua anazoziomba. Ikiwa aya hii peke yake inayofahamika hata kwa talabatul ilmi wadogo, yeye hajui kuitamka, hajui kuitamka, niambie hizo dua ambazo yeye anakaa kuwaombea watu.
Uislamu unasema waatiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum, mtiini Mungu.
Tumesikia mashekhe, huyu ni Dr. Sule.
Uislamu unasema waatiu llaha wa atiu rasuli wa ulil minkum.
Wa atiu llaha wa atiu rasuli wa uli minkum, aya hiyo kasoma. Mlinganizi huyu, na anazunguka maeneo yote Tanzania nzima, anakwenda mpaka South Africa, anakwenda nchi za watu akidai kwamba anawasomea watu dua. Kuna dua ya ndizi, kuna dua ya chungwa. Huyu ndo anawasomea watu dua mwenye hali hii. Hii inatuonyesha ya kwamba ad-da'watu salafia ni da'wa ya arrahma, da'wa ya kuwahurumia watu. Inawaita watu katika jambo la kujifunza ilmu ya kisheria ili waondokane na haya, waondokane na ujinga huu, wakae mbali na mambo haya. Mambo haya ndiyo yameenea katika umma kwenye zama zetu hizi. Watu wa namna hii ni wengi. Huyu ni mfano wake tu. Huyu ni mmoja ambaye Allah ameamua kumdhihirisha mbele za watu ujinga wake. Lakini wa namna hii wako wengi wamejificha, wana vilinge vyao, wanawaita watu kuwatibu wakijidai kwamba wao wanatibu kisheria, na hali ya kuwa hii ndiyo hali yao.
Kwa hivyo tufahamu ndugu zangu ya kwamba jambo la sisi kukaa kujifunza dini yetu ni amrun muhimun jidda, ni jambo la muhimu sana ili kuondoa ujinga wa mfano kama huu. Mimi nitosheke na haya kwa sababu muda umekwenda. Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam, wa jazakumullahu khairan.